Child for now, but my child is somewhere there.
Sina mtoto sahihi, Mtoto yuko mahali.
The Promises of God keeps your hope alive.
Ahadi za Mungu Linaweka tumaini lako likiwa uhai.
If you cannot remind yourself about the promises of God,
Kama huwezi jikumbusha mambo ya ahadi za Mungu,
you cannot remind yourself about the existence of His presence.
Hauwezi jikumbusha juu ya kuishi kwa uwepo wake.
Praise the name of God.
Bwana Yesu asifiwe.
In the book of Numbers, chapter 23, verse 19, and then I'll go back to Joshua. Numbers, Hesabu.
Hesabu.
Numbers chapter 23,
Hesabu 23,
verse 19.
Mstari wa 19.
And then I'll go back and wind up with Joshua.
Nitarudi nimalizie na Yoshua.
The Bible says,
Biblia inasema,
no, I think I've, no, Lamentation chapter 3, Mashakaya. Lamentation chapter 3, verse 22 and 23. Lamentations chapter 3, verse 22 and 23. Lamentation.
Maombolezo.
So that we remind ourselves.
Ili tujikumbushe.
The Bible says, because of the Lord's great love,
Biblia inasema, kwa sababu ya upendo wa Mungu ulio mkuu,
we are not consumed.
Hatuangamii.
For his compassions never fail.
Kwa kuwa rehema zake hazikomi.
For because of God's great love
Kwa sababu ya upendo wa Mungu mkuu na rehema zake,
and his compassion, we are never consumed.
Hatutakoma ama hatujaangamia.
Listen,
Sikiza.
Kuna mtu amekaa mahali na hesabu zake ni vile uko karibu kufika mwisho. Ole wake, haufiki mwisho, hauishi, kwa sababu hauishi kwa rehema za mwanadamu. Unaishi kwa sababu Mungu anataka. Unajua, sio alarm imekuamsha, sio jogoo yako imewika, ni rehema za Mungu zimekurejesha uhai. Katikati ya wale watu tuliolala usiku wa jana, saa hii kuna watu ndio wanapatilianwa mochari na hawajakosea Mungu, hawajalaani Mungu, hawajatusi Mungu. Ni kwa sababu ya neema za Mungu ndiyo maana haujamalizwa na hautamalizwa. Katika biashara hautamalizwa, katika kifamilia hautamalizwa, katika uhai hautamalizwa, katika chochote ufanyacho hautamalizwa. Maandiko yamesema ya kwamba kwa sababu rehema zake hazikomi. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So at any particular moment, you sit down
Kila wakati wowote utaketi
and in your ears you have heard voices
na kwa masikio yako umesikia sauti
of people wishing your end.
Ya watu wako wakiomba mwisho wako.
Remember that promise in the book of Lamentations.
Kumbuka hilo neno katika kitabu cha Maombolezo, kwa sababu ya rehema zake
That because of his compassion, we are never consumed.
Hatujaangamia.
They will crush you, but they will never consume you.
Watakuvunja, Lakini hawatakumaliza.
They can push you, but they will never consume you.
Wanaweza kukusukuma, Lakini hawatakumaliza.
One thing I want you to be sure is that you can never be consumed.
Kitu moja nataka kukuhakikishia Ya kwamba hauwezi kuangamizwa.
They will never Finish you.
Hawatakumaliza.
Not even on witchcraft.
Sio hata kwa waganga,
Not even on evil altars.
Ama kwa madhabahu maovu.
Nothing will ever consume you.
Hakuna kitakacho Uko hapo kung'aa.
You are there to flourish. You are there to succeed.
Uko hapa Uko hapa kufanya.
You are there to make it. You are There for abundance.
Uko hapa kwa utele.
Can you shout, "I will never be consumed"?
I will never be confused.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So when God was speaking to Joshua,
Wakati Mungu alikuwa ananena ya Joshua,
we can go back to the book of Joshua chapter 1 verse 9.
Tunaweza rejea katika kitabu cha Yoshua 1:5.
Joshua chapter 1 verse 9.
Yoshua 1 mstari wa 5.
Because God continued promising Joshua
Mungu aliendelea kumwahidi Yoshua
This is what the Bible says.
Hivi ndivyo Biblia inasema.
And I wanted to apply into your life.
Na ninataka liingie katika maisha yako.
Have I not commanded you?
Je, si ni mimi nimekuamuru?
Be strong and courageous.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Do not be afraid.
Usiogope.
Do not be discouraged.
Wala usifadhaike.
For the Lord your God will be with you wherever you go.
Kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
This is my word this morning, JCM.
Hili ni neno langu asubuhi ya leo, JCM.
Do not be discouraged. Do not be afraid.
Usiogope. Usiogope.
Do not be afraid.
Usiogope.
Fear is not your portion.
Uoga sio sehemu yako.
God has commanded you.
Mungu amekuamrisha.
Be strong.
Uwe na nguvu ama hodari, na uwe na ushujaa.
Be courageous. You know, sometimes
Mara mingi
we look at the scenarios of life
tunaangalianga vipindi vya maisha
and we ought to give up.
na tunataka kufa moyo.
The Bible is so clear.
Biblia iwazi.
Do not be discouraged.
Usifadhaike.
Do not give up.
Usife moyo.
And the Bible continually says, "For I, God, shall go with you
Na Biblia inaendelea kusema, kwa sababu mimi Mungu nitaenenda nawe
wherever you go."
popote uendako.
So don't even be afraid to make moves.
Usiogope kufanya hatua moja.
Make moves in your life.
Fanya hatua maishani mwako.
You are not alone.
We hauko peke yako.
I remember the last time Maggie sits around here.
Nakumbuka siku moja Maggie anayeketi mahali pale
Maggie came and told me, "Bishop,
akaja akaniambia, "Askofu,
I'll be coming once
nitakuwa naja mara moja moja
because I have shifted to Uganda."
kwa sababu nimesafiri ama nimehamia Uganda.
And she asked me, "Pray with me that it shall be well with me in Uganda."
Na akaniuliza, omba nami ya kwamba itakuwa salama nami Uganda.
It is a foreign land.
Ni nchi ya ugeni.
I am a Kikuyu, but pray for me.
Mimi ni Mkikuyu, lakini omba Niombee.
I prayed for her. I laid my hand on Maggie
Nikawekelea Maggie mikono yangu na nikamwambia, usiogope wala usifadhaike.
and told her, "Do not be afraid. Do not be worried." Everywhere, that underline everywhere.
Kila mahali. Weka mstari kila mahali.
Everywhere you go, the Lord God Almighty shall be with you.
Kila mahali uendako, Mungu mwenye nguvu atakuwa pamoja nawe.
And I told her, "Go and become."
Na nikamwambia nenda na ufanyike.
Today, she's successful there.
Leo hii amenawiri huko.
She normally comes once for a service in a month.
Huwa anaja mara moja kwa ibada kwa mwezi, lakini amenawiri mahali pale
But she's successful there because of the promises of God.
kwa sababu ya ahadi za Mungu,
That God,
kwamba nenda,
I shall be with you wherever you go.
mimi Mungu nitakuwa pamoja nawe popote uendapo.
To people who are afraid to make moves today,
Kwa wale wanaoogopa kufanya hatua leo,
hold on to that word.
Shikilia hilo neno.
Begin.
Anza.
Start.
Anza.
Make moves.
Fanya hatua.
God is everywhere.
Mungu yuko kila mahali na pia ataenenda nawe.
And he will go with you. Do not be afraid.
Usiogope.
The promises of God.
Ahadi za Mungu.
We have our sons and daughters in Iraq, Iran, Middle East.
Tuko na watoto wetu wako Irani na Iraq.
They are not there because they want.
Hawako pale kwa sababu wanataka,
They are not there on their own.
wala hawako pale kwa sababu yao.
They are there with God because God is everywhere.
Wako pale na Mungu, kwa sababu Mungu yu mahali popote.
He has just commanded you to be strong.
Amekuamrisha tuwe na nguvu.
Do not be afraid.
Usiogope,
I shall be with you.
nitakuwa pamoja nawe.
Finally,
La mwisho,
in the book of Psalms chapter 34,
kitabu cha Zaburi 34,
Psalm 34 verse 10.
Zaburi 34 mstari wake wa 10.
Psalm chapter 34 verse 10.
Zaburi 34 mstari wa 10.
The Bible says, this is a promise.
Biblia inasema, Hii ni ahadi.
The lions may grow weak and hungry,
Wanasimba hutindikwa huona njaa,
but those who seek the Lord
Baba, lakini wale wanaomtafuta Bwana
lack no good thing.
Hawatakosa chochote kilicho chema.
Mĩrũthi mĩthĩ
Wanasimba
No yage gĩa kũrĩa,
inakosa kitu cha kula,
no arĩa mamwĩhokete matirĩ kĩndũ kĩega makaga.
bali wanaomtumainia Bwana Hakuna kitu kizuri watakachokosa.
Anything good
Chochote kizuri
that you admire in life,
unachotamani maishani,
may you receive it in Jesus' name.
Pokea katika jina la Yesu.
Anything beautiful that you want to see in your house, may you receive it in Jesus' name.
Chochote kizuri unataka kupata kuona Pokea katika jina la Yesu.
Anything beautiful that you want to see in your children, may they receive it in Jesus' name.
Chochote kizuri unachotaka kuona katika watoto wako, Wapokee katika jina la Yesu, kwa sababu wanasimba wanaweza kosa chakula,
Because the lions may lack food, but those who seek the Lord,
lakini wanaomtafuta.
You cannot be here at 6 a.m.
Hauwezi kuwa hapa saa 12 asubuhi na ukose kitu chochote kizuri.
and lack nothing good. May you receive that good thing.
Pokea hicho kizuri.
May you receive that beautiful thing.
Pokea hizo kitu kizuri.
May you receive that beautiful position.
Pokea hiyo nafasi nzuri.
May you receive that beautiful opportunity.
Pokea hiyo nafasi nzuri.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
May you receive that good job that you are looking for.
Pokea kazi hiyo nzuri unayotafuta.
May you receive that good and beautiful business that you want to set up.
Pokea hiyo biashara nzuri kwa sababu wanasimba wanaweza kosa chakula,
Because the lions may lack a good and food, but those who seek the Lord
lakini wanaomtafuta Bwana hawatawahi kosa kitu chema.
shall never lack a good thing. Wanaomtafuta Mungu sio watu wa kukula takataka. Hapana. Wanaomtafuta Mungu sio watu wa kuvaa matambara. Hapana. Biblia imekataa. Imesema simba, the king of the jungle,
Mfalme wa jangwa
can lack food,
anaweza kosa kitu ya kula,
but those who seek the Lord
lakini wamtafutao Bwana
shall never lack anything good.
Hawatawahi kosa kitu kizuri.
Wacha nikwambie, wasisumbuane na wewe wakikuona na kitu kizuri. Wasisumbuane na maisha yako ukivaa vizuri. Wasisumbuane na maisha yako ukipiga picha, ukikula vizuri. Wasisumbuane na wewe ukipeleka watoto wako shule nzuri. Maandiko yamesema wamtafutao Bwana hawatakosa kitu chema. Pokeeni vitu vyema katika jina la Yesu. Haleluya.
Haleluya.
Sema wasisumbuke.
Wasisumbuke.
Number one, the promises of God.
Ahadi za Mungu.
God provides.
Mungu hupeana.
God provides.
Mungu hupeana.
Number two, God will never leave us.
La pili, Mungu hatawahi tuacha.
God will never leave us.
Mungu hatawahi tuacha.
Abandoning us is not part of his mathematics.
Kutuacha siyo sehemu ya hesabu lake.
Number three, don't worry.
La tatu, Usiogope.
God is in control of your life.
Mungu anaelekeza maisha yako, ama ndiye mwelekezi wa maisha yako.
So sometimes things might happen
Mara mingi mambo huwa unafanyika na unashangaa,
and you wonder, is God still with me?
Mungu yu nami kweli?
Don't worry.
Usiogope.
Wakati mwingine kuna mambo ambayo unaweza kuwa unatamani kuyafanya lakini Mungu anawachelewesha. Jana nilikuwa naona kwa kitu kingine TikTok, mtu anatokelezewa na malaika, anaambiwa wakiwa kwa gari, anaambiwa tell the driver to wait for 15 minutes. Na huyo mama anaambia driver, I have heard a voice
Nimesikia sauti inayosema
that is saying, don't ignite the car,
usiakishe gari,
wait for 15 minutes.
Ngoja kwa dakika 15.
Dereva anamwambia, kama uko na haraka wewe shuka, kama hauna haraka wewe Shuka.
Dereva, shuka.
Yule mama anashuka kwa sababu alisikia sauti. Gari inagurumishwa, hata haiendi kilomita 1, inapatana na lori, zinapigana, wote wanaisha. Sometimes you might wonder,
Mara mingi unaweza shangaa,
why is this thing waiting?
Kwa nini hiki cha ngoja?
Don't worry.
Usiogope.
Don't rush God.
Usimkimbishe Mungu.
God is in control.
Mungu anaelekeza kila kitu.
That is his promise.
Hiyo ndiyo ahadi yake.
He is In control.
Bado anaelekeza kila kitu.
Don't hurry God.
Usimkimbishe Mungu ama usimharakishe.
In his promises,
Katika ahadi zake
he is in control.
Yeye ndiye anaelekeza kila kitu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
I was telling Evangelist Gatuthu and Nene in the office.
Nilikuwa naambia mtumishi wa Mungu Evangelist na Nene,
Wakati tulikuwa maombi ya 40 days, I told God, Father, na nakumbuka hayo maombi niliombea pale, nilikuwa nimelalia zile mattress mbili.
nilimwambia Mungu, Baba,
I told God, Father,
nilimwambia Mungu, Baba,
refine my calling.
Ufanye upya mwito wangu,
Refine my calling.
Fanya upya mwito wangu.
And I heard a voice,
Na nikasikia sauti na ikasema, nitalifanya,
and it said, I will do it, but it will be painful.
Lakini itakuwa ya uchungu.
I had a very good voice, and I told them,
Nilisikia sauti nzuri na nikawaambia,
I told them, I have heard the voice of God because I deeply cried because of my calling.
niliwaambia, nimesikia sauti ya Mungu Kwa sababu nililia kwa undani kwa sababu ya mwito wangu.
And one thing that God told me,
Na kitu moja Mungu aliniambia, Askofu Ben,
Bishop Ben, I will divinely prune you.
Nitakutengeneza kiungu,
Nitakukatakata.
Nitakukatakata kiungu.
He said he'll prune me.
Alisema nitakukatakata kiungu.
Listen.
Sikiza.
And after the 40 days of prayer and fasting,
Na baada ya siku 40 kufunga na kuomba,
I began experiencing rebellion from my close friends.
Nikaanza kuona ukatalivu kwa marafiki wangu waliokuwa karibu.
And I told God,
Na nikaambia Mungu,
if this is what you meant
kama hili ndilo ulikuwa unalimaanisha ya kufanya upya mwito wangu, Nimo tayari,
to refine my calling, I am ready. I am ready.
Nimo tayari ama niko tayari.
And I can tell you, for the last one month,
Na inaweza kukuambia ukweli, kwa mwezi mmoja uliopita,
my calling is no longer the same again.
Mwito wangu haumo kama kitambo.
Even if in JCM,
Hata kama bado tuko JCM,
I'll be left with 20 people
nitaachwa na watu wa 20
who protects my calling, who understands my calling, who understands my mission.
wanaolinda mwito wangu, wanaoelewa mwito wangu, Wanaelewa Niko sawa kwa sababu Mungu Anaelekeza kila kitu.
I am okay because God is in control. Na hata wewe naomba Mungu, chochote ambacho kitakuletea aibu in future, Mungu akiondoe mapema katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kitakupaka uchafu in future, Mungu akiondoe mapema. Heri ukae bila, lakini utukufu wa Mungu uonekane. Heri ukae bila, lakini nguvu za Mungu zitembee hapa. Heri ukae bila, lakini neema ya Mungu ijae hapa. In his promises,
Katika ahadi zake
he is in control.
Anaelekeza kila kitu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Na nikaambia hawa, nikawaambia waombe hawa. Niliwaambia Mungu akimalizana na side hii anapanda hapa. Niliwaambia Mungu anamalizana na hapa, alafu akuja hapa. Akimaliza hapa sasa anatutoa nje na ule utukufu mpya anatupea. Because niliwaambia hapa, you cannot win in public
Hauwezi shinda katika umati
if your power is not coming from the secret.
Kama nguvu zako haziwezi tokana na usiri.
Tutanyoroshwa hapa na Mungu ameanza na upande huu, sasa ako karibu kupanda hapa. Ombeni sana, be prayerful. Nilisema juzi turudi maombi ya kujifunga, ni Jacinta peke yake alienda, hawa hawakuenda. Tulirudi 7 days, Jacinta peke yake ndio niliona msituni. Muulize tu Bishop anakonda kwa nini? Sababu anataka utumishi huu ambao wanao to be refined. Na nikawaambia mtu ambaye anaomba ako tayari kuacha dhambi, lakini mtu ambaye anaacha kuomba ataanza kufanya dhambi.
Nikawaambia, continue praying so that God can refine you.
Endelea kuomba ili Mungu akufanye upya.
God does not call the perfect.
Mungu haiti wale ambao wamedhibitika,
He perfects those who he calls.
Bali anathibitisha wale anaowaita.
If you want him to continue perfecting you,
Kama unataka Mungu aendelee kukuthibitisha, Bali sasa endelea kuomba.
then continue praying. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Eh? So be ready for the pruning.
Sasa kuwa tayari kukatakatwa.
Number 4, in his promises, God will save those who call upon his name.
La nne, katika ahadi zake, Mungu atawaokoa wanaoliitia jina lake.
The tribulations will be many.
Mashida itakuwa mingi,
The pain will rise up.
Uchungu utainuka, Vita vitakuwa mingi,
The fights will be more. But God will save those who call upon his name.
lakini Mungu atawaokoa watakaoliitia jina lake.
Number 5,
La tano,